Tunaendelea kuangazia mgogoro unaoendelea Mashariki ya Kati baina ya Israeli na kundi la HAMAS linalowawakilisha Wapalestina. Mgogoro huu umechukua miaka mingi na umekuwa wa kihistoria. Leo tutakwenda kuliangalia kundi la HAMAS, kuangalia asili yake, lilianzia wapi, lilianzaje harakati za kuwapigania Wapalestina na nini kinachoendelea hivi sasa kule Mashariki ya Kati. Lakini kabla ya kuendelea, na kusihi sana uweze kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. HAMAS ni kifupi cha harakati al-Muqawama al-Islamia, ikiwa na maana ya vuguvugu la kutetea Uislamu. HAMAS ilianzishwa mwaka 1987 kama vuguvugu la kisiasa katika eneo la Gaza wakati wa upinzani wa Wapalestina dhidi ya Israel katika intifada ya kwanza ambayo ilikuwa ikipinga unyakuaji wa ardhi na ujenzi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi. HAMAS ilianzishwa na Sheikh Ahmed Yasini kama tawi la kundi la Muslim Brotherhood la nchini Misri na lilijihusisha na shughuli za kibinadamu kama vile kutoa misaada ya chakula wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujenga shule na hospitali. Huduma hizo za kijamii ililifanya kundi hilo kupata umaarufu na hivyo kukubalika na kuungwa mkono na jamii ya Wapalestina. Mwasisi huyo wa HAMAS alikuwa mkimbizi nchini Misri tangu mwaka 1948 lilipotangazwa taifa la Israel, ambapo zaidi ya Wapalestina 750,000 walifurushwa kwenye maeneo ambayo kwa sasa yanajulikana kama Israel. Mwaka 1992 HAMAS ilianzisha kitengo cha kijeshi kinachojulikana Izz al-Din al-Qassam Brigades, kikiwa na lengo la kuwazuia Waisraeli kuyakalia maeneo ya Wapalestina. Jina hilo la Izz al-Din al-Qassam linatokana na mpigania uhuru wa Syria Izz al-Din al-Qassam, ambaye alifukuzwa na wakoloni wa Kifaransa na akaelekea Palestina alikoanzisha kundi la kijeshi ili kupambana na wakoloni wa Uingereza pamoja na Wayahudi hadi alipouawa mwaka 1935. Al-Qassam Brigades ndiyo kikosi kikubwa zaidi chenye silaha, vifaa na mafunzo bora zaidi katika eneo la Gaza. Kina hazina ya bunduki, mabomu, maroketi, ndege zisizo na rubani, njia za chini ya ardhi zilizoboreshwa kwa umeme, mifumo ya hewa na vifaa vingine vya kisasa pamoja na silaha nyingine. HAMAS imekuwa ikipokea misaada ya fedha kutoka Iran kwa wafanyabiashara wanaounga mkono vuguvugu la kutetea Uislamu pamoja na washirika wengine, na hivyo kuwawezesha kununua na kutengeneza silaha za kisasa zaidi. Tangu kuanzishwa kwa tawi hilo la kijeshi la HAMAS, viongozi wake wamekuwa wakiwindwa na kuuawa na vikosi vya usalama vya Israel.
Mwaka 2002 kiongozi wa kwanza wa tawi hilo la kijeshi Salah Shahada aliuawa na Waisraeli katika shambulio la anga. Kwa sasa Qassam Brigades inaongozwa na Mohammed Deif, mtu anayetafutwa sana na Israel, wakimuita paka mwenye roho tisa kwa kuponyoka mitego ya kuuawa mara kadhaa, huku akiachiwa majeraha na ulemavu wa viungo. Na pia mwaka 2000 alitoroka kutoka gereza moja nchini Israel. Ndiye anayeaminika kusuka mipango ya ujenzi wa maandaki ya chini ya ardhi yaliyoiwezesha Hamas kupenya ndani ya ardhi ya Israel kutokea Gaza na kushambulia. Katika kujiimarisha zaidi, Hamas iliunda idara ya ujasusi, yaani Hamas Security Service, inajulikana kwa jina la Majd, ikiwa na jukumu la kufanya upelelezi wa ndani ili kuwabaini watu wanaoshirikiana na vyombo vya usalama vya Israel pamoja na kuwabaini maofisa wa ujasusi na usalama kutoka Israel. Yahya Sinwar aliyezaliwa mwaka 1962 ndiye kiongozi mwanzilishi wa idara hiyo ya kijasusi ya Majd ndani ya ukanda wa Gaza. Hamas imejipambanua kwa kutetea haki za Wapalestina kwa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya uvamizi wa Israel katika ukanda wa Gaza, Ukingo wa Magharibi na mashariki mwa Jerusalem. Makundi mengine yenye silaha katika eneo hilo la Gaza ni pamoja na kundi la Kiislamu la Wapalestina la Jihad Saraya al-Quds Brigades lililoanzishwa mwaka 1992. Kundi la ukombozi wa Palestina la Popular Front for the Liberation of Palestine pia lina tawi la kijeshi linalojulikana Abu Ali Mustafa Brigades. Pamoja na Palestinian Islamic Jihad PIJ lililoanzishwa mwaka 1981 na Fathi al-Shikak. Mwaka 2006 Hamas ilishiriki uchaguzi wa mamlaka ya Wapalestina huko Gaza na kushinda viti vingi vya ubunge na hivyo kushika uongozi wa mamlaka hiyo mwaka 2007, kabla rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas kutangaza kuivunja serikali ya waziri mkuu Ismail Haniyeh mwaka mmoja baadaye. Kutokana na ushindi huo, Israeli pamoja na nchi za Magharibi ziliiwekea vikwazo Hamas kutokana na msimamo wake dhidi ya Israel na kutoyatambua makubaliano yaliyofikiwa baina ya Israel na chama cha Fatah kilichoanzishwa na Yasser Arafat na sasa kinaongozwa na Mahmoud Abbas. Ismail Haniyeh amekuwa kiongozi wa tawi la kisiasa la Hamas tangu achukue usukani kutoka kwa Khalid Meshal mwaka 2017. Makala hii imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi Na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda. Kwa habari za uhakika, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.